Hili na vita hii sio vita au tatizo ambalo ni la kimitandao tena, ni jambo ambalo zinatafuna familia, zinatafuna watoto, zinatafuna vijana, zinatafuna wanavyuo na wanafunzi na watoto mpaka wadogo. Kwa hiyo vita hii si vita ya kawaida, ni jambo ambalo lazima tusimame ili kukikomboa kizazi cha kike na cha kiume kilichoko kwa Mtanzania. Naomba tusiume maneno sasa juu ya masuala ya ushoga kwenye ngazi ya familia. Wakina baba waliondoka kwenye malezi ya familia muda mrefu, hawapo. Na waomba wakina baba wa Kitanzania, rudini kwenye familia zenu, mziangalie hizo familia na watoto wa kiume, muwalee watoto wa kiume wajue mwanaume ni nani, wajue wajibu na nafasi na jukumu la mwanaume kwenye jamii. Wakina baba, mna dhambi ambayo mmeifanya na mna dhambi ya kuitubia. Mmekaa kwenye maisha kawaida, mkawaachia wakina mama watoto, hawakujua mtoto wa kiume atalelewaje. Sasa hivi mmejikuta tumeingiwa na mmomonyoko mzito wa maadili, hasa kwa watoto wa kiume. Unaangalia weekend kwa weekend, vijana wa kiume wa miaka 17 mpaka 22 wanaendesha pati mbalimbali za ushoga, kwa sababu hapakuwa na sauti ya kiume inayomwambia mwanaume ni nini, mwanaume ni nani, anapaswa kufanya nini, anawajibikaje katika jamii yake. Imekuwa ni janga, imekuwa ni msiba, imekuwa ni tatizo, kwa sababu wakina baba hawapo. Tumewatelekezea wakina mama hawa watoto wa kiume ambao akishapevuka usikivu wake kwa sauti ya kike unakuwa mdogo. Tusimame tena wakina baba kulea tena hizi familia ili kuondoa tatizo la ushoga na usagaji na ubasha katika jamii. Mtoto wa kiume asipolelewa vizuri hawezi kujua kwamba wanaume sio kumuingilia mwenzake kinyume cha maumbile. Wanaume sio kulawiti watoto wadogo wa kiume, wala wanaume sio kwenda kinyume na maumbile kwa mwanamke au kwa mwanaume au kwa mtoto. Akilelewa vizuri mtoto kuanzia kabla hajapevuka mpaka wakati wa kupevuka, tunaweza tukalikomboa taifa. Huu ufa umeanzia kwenye familia, hasa wanaume walipoondoka kwenye malezi wakashindwa kuwapeleka watoto kwenye njia iliyopaswa, na tukajikuta tumeingia kwenye mgogoro wa kimaadili namna hii. Vile vile niwaombe sana, tusiwaachie viongozi wa kisiasa peke yao waipambane na hili swala na kulimaliza, maana lina nguvu kuliko viongozi wa kisiasa. Tumeona hata nchi jirani hapo Uganda wamepitisha sheria bungeni na rais ameisaini ya adhabu kali dhidi ya wapenzi wa jinsia moja. Umeona mataifa makubwa ya magharibi yameleta tishio la kuondoa misaada na tishio la kuondoa mikopo juu ya taifa la Uganda na ushirikiano wa kimataifa. Endapo taifa zima litashikana mikono na viongozi wetu wataona nguvu ya umma imeamka, watu mtu mmoja mmoja, viongozi wa mataasisi mbalimbali, jamii imekataa, viongozi watapata nguvu kiasi ambayo hata adhabu ikitolewa watu watakuwa na amani ya kisiasa, kwamba si kwamba ni chama ama serikali ama fulani amefelisha nchi, bali ni wananchi wenyewe wamekataa pesa ya aibu ambayo inakuja kwa masharti ya kitu kinachoitwa haki za binadamu, wakati si haki ya binadamu. Hii ni dhambi iliyoifanya Sodoma na Gomora, mpaka leo haiko juu ya uso wa nchi, wala haipo tena katika historia ya kuishi kwake, kwa sababu ni dhambi ya uasi dhidi ya Mungu mwenyewe, dhambi ya ushoga, usagaji, na dhambi hii mbaya sana ya usodoma ni dhambi inayoifanya taifa liangamie wala lisionekane tena. Tuifanye Tanzania iwe kimbilio kama Mungu alivyoifanya Afrika kuwa kimbilio toka enzi za kale. Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani anayeaminiwa na imani zote, lakini alikimbilia Misri ambako ni Afrika wakati wa njaa kali kule Mashariki ya Kati, upande wake wa Israeli. Ndivyo alivyofanya Isaka na Yakobo, na baadaye ndivyo alivyofanya hata Yesu alipozaliwa. Palipotokea uharibifu wa watoto wa kiume kutaka kuuawa chini ya Herode, walikimbilia Afrika. Tuifanye Tanzania mahali pa kukimbilia, mahali salama dhidi ya janga baya la usagaji, ushoga na ubasha, ili nchi ipate kupona.
Vile vile naomba tusikemee ushoga tu, maana sasa hivi baada ya kutoka naona watu mbalimbali na viongozi mbalimbali kwa kweli wameanza kukemea, ila tusikemee ushoga tu, ila tuseme huu ushoga tumeuona wapi? Nani anayeendekeza huu ushoga? Huu ushoga unafananaje? Na nani anayefanya mambo yanayoendana na ushoga? Ili tukipiga kichwa cha nyoka tuna uhakika mpaka kiwiliwili kitakufa. Kwa hiyo tusikemee tu ushoga, ila tulipouona tuukemee. Kama umeonekana kwenye vyombo vya habari, kama umeonekana kwa watu maarufu au wasio maarufu, kama ushoga umeonekana kwenye social media na mtu yoyote anayeonekana ameubeba kichwani, ameuvaa kama uhusika wake, ameuvaa kama nafasi yake ya kutrend ya kiki yake, ameuvaa kama sehemu ya chanzo cha kipato chake, twende tukapige pale pale tulipoona. Tusipige ushoga tu kwa ujumla, sababu hata wao wanaona kama hatujawafikia. Hivyo tuwapige kwenye vichwa vyao. Wakijiita chawa wakati wanavaa sura za wanawake wakati ni wanaume, tupige pale pale. Wakijiita ni makomedian, kumbe amevaa sura na uhusika wa mwanamke wakati yeye ni mwanaume, tujue ni ushoga, tupige pale pale. Wakivaa kama watangazaji, huku tunajua hawa si watangazaji walivyo wa kawaida, maana watangazaji wa kawaida wamevaa uhusika. Mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume, na anafanya majukumu yake akiwa amevaa uhusika wa mwanaume. Kama akivaa uhusika tofauti, tumpige pale pale, tuwakatae kwa kuwaona na kuwaonya moja kwa moja, wala tusiwaangalie kwa sura kwamba tupige tu ushoga moja kwa moja jumla, hautaisha. Lazima tupige pale unapootea, tukaupige pale pale. Mwiba ulipoingilia pale pale ndio tukautoe, tusianze kutomasa mahali pengine. Twende kwenye mwiba ulipoingilia pale pale, uende utolewe. Mwiba umeingilia kwenye vyombo vya habari, twende. Umeingilia kwa wachekeshaji, twende. Umeingilia kwa comedians na waigizaji wengine, pale pale. Umeingilia kwa watu wanaojiita chawa. Tukiuona ushoga tuupige kwa jina lake na ofisi yake ulipoingilia. Tusiseme ushoga jumla, maana wanaendeleza hizi ajenda na vijana wanawaangalia, vijana wanawafuata na vijana wanawaiga, na mwisho wake wanaharibika. Tuupinge ushoga pale tulipouona, sio kwa ujumla wake peke yake. Vile vile naomba sana tuanze kuwakemea wale wote ambao wanaonekana wanalea au wanakumbatia ushoga hadharani. Nitataja makundi hapa mbele kidogo, lakini wote ambao wanaonekana wanazungukwa na mashoga kwa ajili ya kupromote kazi zao za sanaa ama kazi zao za aina yoyote ama biashara zao, tuwakemee kwamba mnatuharibia watoto, maana mna majina, mna brandi na mna fame, mnaitumia vibaya, na mwisho wa siku wale wanaowafuata ni mashoga wamewazunguka watoto na vijana na mabinti wanawatazama, na baadaye wanasema naweza nikawa na mimi mwanamke au na mimi naweza nikawa mwanaume, akajichagulia jinsia mtoto kwa sababu nyumbani malezi yamekosekana, analelewa na social media, analelewa na televisheni, analelewa na redio, na kule tumewawekea watu ambao wanalea ushoga. Media houses zisilee ushoga, na wakilea ushoga tuwakemee na tuwaonye kwa majina yao. Vile vile taasisi binafsi na kadhalika na kadhalika, zote ambazo zinaonekana zinakumbatia na kubeba mashoga. Tusiseme ushoga na usagaji tu, wapigwe kwenye vichwa vyao ili wawe na akili timamu, wasituharibie kizazi chetu. Hali kadhalika tuwakemee watu wote ambao wanaamua kuchukua ushoga kama mzaha na kuyafanya kwamba ni maisha yao, tuwakemee na waondoke mbele zetu. Nataka sasa niyaombe makundi yafuatayo. Makundi yafuatayo niyaombe sana, mara moja yaingie kwenye vita dhidi ya ushoga kwa vitendo. Makundi yafuatayo yaingie kwenye vita dhidi ya ushoga kwa vitendo, sio maneno tena, maana kila mtu anaweza kuongea. Hata mwizi ukipiga ita mwizi mwizi, kama hujamuona anaweza naye akaokota jiwe akawa anakimbiza. Sasa hapa naomba haya makundi yafanye kwa vitendo. Kundi la kwanza ni kundi la wamiliki wa vyombo vya habari. Kumekuwa na tabia sasa hivi ya baadhi ya vyombo vya habari Vinavyotaka kuokota umaarufu wa bure, cheap popularity, kwa kutumia watu ambao wamethibitika kwamba wanavaa uhusika wa jinsia nyingine, hasa wa kiume. Yaani ni mwanaume anavaa uhusika wa jinsia ya kike, halafu anapewa vitu vifuatavyo. Anaweza akapewa nafasi ya interviews kwenye hizo media, ama akapewa vipindi kwenye hizo media, au akapewa ajira kabisa kwenye hicho chombo cha habari, redio pamoja na televisheni. Wanaendesha vipindi ambavyo ni tatanishi. Katika vipindi hivyo, mtoto wako wa kiume akiwasikiliza, akiwapenda, akiwa kama wao, ameangukia kwenye wimbi la ushoga. Mwanaume anaendeshaje vipindi vya umbea, kusasambua, sijui na mambo yoyote machafu yanayofanana na hayo, na anajisifia mimi ni mbea maarufu. Tanzania tusifumbe macho wala masikio, wala tusizibe akili zetu. Ni nani mzazi mwenye ujasiri wa kuzaa mtoto wake na kusema nimezaa mbea wa taifa, nimezaa mbea wa jiji? Nani anaweza akasema nimezaa mbea atakaye kwenda mbele na kufanya vipindi vya umbea kwenye media? Tunalea ushoga, maana hao vijana wanaangaliwa na watoto, wanaangaliwa na wanafunzi, wanaangaliwa na wanavyuo, wanaangaliwa na watu waliokata tamaa, wanaangaliwa na watu ambao bado wanatafuta identity zao, wao kina nani. Akimwangalia yeye ni mbea, anaongea kama mwanamke, anaishi kama mwanamke, anatembea kama mwanamke, anavaa uhusika wa kike, na tukawaweka kwenye media. Media ina nguvu ya kubadilisha ufahamu, fikra, mawazo na mtazamo wa mtu. Akiwekwa pale anatubadilishia vijana waliolijali ambao ndio kwanza wanajitafuta na hatimaye kuangukia kwenye wimbi hili. Ndio maana sasa hivi ushoga umekuwa maarufu sana, kwa sababu imekuwa ni fashion. Yaani mtu akiwa shoga anakuwa maarufu, anakuwa anatembea na celebrities, anaitwa kwenye media houses baadhi na kupewa platform pale ili afanye uchafu wake unaochafua akili na ubongo wa vijana na mabinti, na baadaye wanakwenda kuamua wanayotaka. Tuwaondoe kwenye media houses, wasiwepo kwenye microphone, wala wasiwe nyuma ya kamera wala mbele ya kamera, ili wasiharibu kizazi cha Kitanzania. Haya ninayoongea ni magumu, maana unasema usipige media, ongea mengine. Hata media ikikosea lazima ikosolewe ili tuweze kuponya kizazi. Media inaweza ika influence watu, ufahamu na fikra za watu. Tukiiacha media tumeliangamiza taifa. Lazima media ijitazame. Mwanamke asivae uhusika wa mwanaume kwenye chombo cha habari ili kuvutia wasikilizaji na watazamaji, wala mwanamume asivae uhusika wa mwanamke ili avutie watazamaji ama wasikilizaji wa vipindi vyao. Hiyo itatuletea janga kubwa zaidi kama ambalo tayari tunapitia sasa hivi.